Kinawa bao lake ndilo ambalo limetofautisha kwa siku ya leo. Hongera sana kwa kufunga bao ambalo limetofautisha mchezo kwa siku ya leo. Lakini kama wachezaji mnajisikiaje? Mechi ya kwanza hii mnashinda mkiwa away na mmeshafanya majaribio kwenye mechi tatu zote, hamjawahi kuondoka na alama tatu, lakini leo mmefanikiwa kushinda. Mnajisikiaje kama wachezaji?
Kwetu sisi tunajisikia vizuri. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hiki alichoweza kutusaidia kupata, lakini tuwaahidi mashabiki zetu, sisi tuna deni kwao kubwa. Watu wa Lindi lazima tufanye kazi ile ambao wametuagiza kufanya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuna mipango yetu na pia kama timu nayo ina mipango yake. Sisi kazi yetu kufanya kazi uwanjani na kuweza kupata matokeo, na hiki ndo Mwenyezi Mungu aliweza kutujalia.
Moja kati ya timu ngumu sana hapa mmekuja kucheza nao, haijapoteza wakiwa nyumbani hapa. Mwalimu aliwaambia nini kuelekea katika mchezo huu pengine ambacho kimewasaidia?
Tucheze kiutu uzima. Ili kupata matokeo lazima tucheze kiutu uzima. Ni hicho tu mwalimu alichotuambia.
Sawa, kila la heri.
Asante.
Haya, huyo ni Shaban Kinawa akiwa ametamatisha pamoja nasi na umemsikia kwa uzuri kabisa yale yote ambayo ameyazungumza, lakini makocha wa timu zote mbili wametoa tathmini ya kile ambacho kimetokea kwa dakika zote 90 na wachezaji kwa pande zote mbili. Mchezo ukiwa umekamilika hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume, mwenyeji hajapata kitu, wakati mgeni kwa maana ya Big Man akiondoka na bao moja na alama zote tatu. Mimi naitwa Tagato James Tagato, matangazo sasa na rejesha studio.
NBC Championship League 2024-2025.